Lakini yuko form 1. Mimi kwangu ni faraja kubwa kweli kwamba yeye yuko form 1, hana mkono hata mmoja, lakini yuko darasani na wenzake, anachukua notes kama kawaida na mitihani atafanya kama wenzake, hana kipingamizi, ila tu amefundisha miguu yake kuandika.
Eh? Eti Janet.
Baba Askofu Mkuu na wote mlioko hapa, kama hamjawahi kushuhudia maajabu ya Mungu, na mimi leo nashuhudia kwa mara ya kwanza, mtoto anaandika kutumia vidole vya miguu, mwandiko mzuri ambao wengine wanaandika kwa mikono wanashindwa kuandika mwandiko kama huu.
Mshukuru Mungu kwa ajili hili.
Kwa kweli Mungu huwa anaweza kuleta maajabu hapa hapa duniani. Mwanafunzi Joseph Joachim Mtei kaandika jina lake, ndio nalisoma, alafu kaandika Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mungu mkubwa. Ningetamani vitabu hivi vipite huko muone mwandiko wake. Naomba mmoja aupitishe wakati Baba Mhashamu Askofu anaposoma, watu waone. Hongera sana Joseph, hongera sana, Mungu atakusaidia.
Kukaribisha hapa Kimashuku, ushirikiane na hawa viongozi wa dini na uone namna njozi, ya mtu mmoja, Baba Askofu Isaac Amani wa Jimbo Kuu la Arusha, ilivyoweza kufanyika kuwa baraka na ikafanyika kuwa baraka kwa taifa, kwa wilaya na katika eneo hili kwa ujumla, ambapo katika eneo hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunalo eneo ambalo umelikagua ambalo limejengwa kwa msaada wa watu mbalimbali, kuanzia serikali, wadau mbalimbali, wafadhili na wananchi kwa namna moja ama nyingine, lakini na waumini wa dhehebu la Roman Catholic.
Rekodi Rekodi weka stendi sasa, leta stendi.
Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo umeona kwenye jengo ambalo umelizindua, eneo hili linaitwa shule ya sekondari ya Pamatias. Mtu muungwana kabisa, mtanisamehe mwenyekiti, mtu muungwana kabisa ambaye katika maisha yake ya utakatifu katika karne ya 5 alijitoa kwa ajili ya kuwasikiliza na kuwasaidia wale wasiojiweza, wale waliokuwa tabuni, wale viziwi na wale wengine waliokuwa na matatizo mbalimbali ya kimwili na kiroho.
Tumia stendi yako kama unataka kutumia material, maana hii inasumbua hii.
Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Majaliwa, tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Heshima uliotupa kukubali kuja kushuhudia kazi hizi ni heshima kubwa, na wananchi wa Hai wanakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi hapa tunao watoto na kazi hiyo itafanywa baada ya kutambulisha. Tunao watoto ambao kwa kusema ukweli ni watoto wanyonge, watoto wa kawaida, viziwi, ambao kama leo hatujui kama wasingekuwepo hapa, sijui leo wangekuwa wapi. Lakini serikali, kwa uwezeshaji wa serikali ambayo wewe ndiye mtekelezaji mkuu wa majukumu yote chini ya Rais John Magufuli, wako hapa wanasoma, wanafurahi, na tumewatembelea mara nyingi, unaona wanafuraha ya kuishi mbele za Mwenyezi Mungu. Hiyo ni heshima kubwa sana kwa wote waliowezesha watoto wao kuwepo hapa leo. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana usiku sana saa 8 hivi, wakati nasoma maandiko matakatifu, nilikutana na maandiko yanasema, heri mtu yule amkumbukaye mnyonge, Naye Mungu atamuokoa siku ya taabu, naye atamlinda na kumuhifadhi, wala asimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Jambo hili ni kubwa sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hawa wamewakumbuka wanyonge, serikali imewakumbuka wanyonge, wale maadui wote waitakiayo mabaya ninyi wote, leo tumekuja kuwathibitishia tena kwamba mtaondoka kwa ushindi na mkiwa salama.